Consequently, I direct that no charges of whatever nature shall be imposed by government health institutions to access maternity services.
Ndiyo habari ambayo bila shaka imewapa kina mama wajawazito kila sababu ya kutabasamu. Habari inayotokea wakati wa Kenya wanaadhimisha miaka 50 ya kujitawala kwenye sherehe za sikukuu ya Madaraka zilizoandaliwa leo kote nchini. Ni ahadi ambayo Rais Kenyatta alitoa wakati wa kuapishwa kwake na hivyo imekuwa ni kama deni.
The user fees of Kenya shillings 10 and Kenya shillings 20 that have heretofore been charged in dispensaries and health centers respectively will equally cease with effect from 1st June 2013.
Sasa wanawake wote wajawazito kuanzia leo wanastahili kupata huduma hizo kwenye vituo vyote vya afya vya umma bila malipo. Takwimu zaonyesha kuwa takriban wanawake 7,700 nchini hupoteza maisha kila mwaka kutokana na matatizo ya ujauzito. Susan Tenai ni mkunga wa nyumbani katika kaunti ya Uasin Gishu na amekuwa akiwasaidia kina mama wajawazito kutoka maeneo mbalimbali kujifungua.
Wengine wanakuja hata anakaa siku 3 wajifungue, wiki wanajifungua, anarudi kwake.
Tenai anaelezea kwa kujifungua kunaambatana na hatari zake na amekabiliwa nazo mara nyingi tu.
Unajua hawezi kuwa mzuri yote mpaka itokee shida kwa upande ya kuzaa. Hata kama ni mgonjwa lazima shida itokee.
Wengi wakitafuta huduma zake kwa kushindwa kumudu gharama ya kujifungulia mahospitalini. Ujumbe wa rais hii leo wa kufutilia mbali malipo ya uzazi bila shaka umepokelewa kwa furaha na wengi.
Ai, tumefurahi bwana. Ai, bwana watatazaa.
Mtu akizaa ndio tutazaa kina mama, tena tutazaa kwa wingi. Je, kulelea watoto watatulelea?
Inasaidia wamama sana, maanake wamama wengi wanakuwa na shida ya kuzaa na shida ya hospitali. Sasa hiyo itasaidia kwa wale ambao hawana pesa.
Ni sherehe iliyoadhimishwa kwa mbwembwe na vifijo kusherehekea mwaka wa Jubilee, yani miaka 50 tangu Kenya kujinyakulia uhuru kutoka kwa wakoloni. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, kutoka uwanja wa michezo wa Nyayo, Nairobi.